Naam, mwanafamilia wa Mtutu Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba bwana, mtoto wa Zari the Boss Lady kwa jina la Rafa, Rafa ambaye tunaona ameweza kuonekana trend ya katika mambo fulani fulani ambayo yanaonekana kabisa kwamba katika social media.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Sasa basi ni kwamba inaambiwa kwamba mtoto huyo yuko katika mahusiano na mwanamke mmoja, binti mmoja, au sio?
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there.
Sasa kwa taarifa zilizokuja kufikia, ni kwamba ameweza kuanza kuonyesha Zari ameweza kuonyesha sasa hali hii ni kwamba basi yaliyotokea sasa tunaingia katika upande wa Instagram ya Zari.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Siku zilizopita, kuanzia mwanzoni kabisa jamaa aliweza kuweka picha akiwa na mtoto wake. Sasa akaandika kwamba Rafa's girlfriend is very pretty, hashtag young life. Sasa mwingine akaandika kwamba sijui mambo sura yake. Mwingine kwamba yani Steve akaonyesha watoto wa baba. Mwingine akaandika kwamba boyfriend no nice couple.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
Mwingine akaandika kwamba in Hamisa church she has never had a boyfriend of her own.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
And people even gets a boyfriend while Hamisa is still at Dubai hotel room spreading legs for house for rent.
Maybe together we're gonna scare the fear itself.
Je, wapi bwana Hamisa ana miaka 30 mwingine wa yeye taarifa zinazoonekana kwamba Rafa kama Hamisa alikuwa amejizuia kumwonyesha kwamba ameoa.
And maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Sasa ikaandika kwamba interview
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
basi hii ni wewe mwenyewe kufanya uchunguzi wako. Huyu jamaa huyu ni mwanaume wako kweli au ni mwanaume wa watu? Kwa sababu mwanaume wa watu bwana huwa ni mtu mwema sana. Sasa leo kuna hii Zari ameweza kuposti na kuandika kwamba surprise kwa mwanaume wa Zari na Rafa. Sasa akaandika kwamba happy birthday
Feel adventurous, embrace the pain.
movie and Rafa
When I'm with you, that's how I do.
Valentine Day.
We are gonna run the night away.
Sasa akaandika kwamba watu maisha ya mtu kwa sababu kwa mwaka wako wanamiliki watoto wako
Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up.
Sasa watu
I wanna feel the love.
dada Rafa,
Yeah, I am curious. I am curious.
huu mwaka wako.
I wanna see the world.
Hashtag kwamba baba wa taifa, huu mwaka wako. Sasa maoni pia yalikuwaje? Nikitoka kwa Team Zari pia nitaelekea kwa Jay Maudaku. Mmoja kaandika ushauri, wewe ni mama mkwe, haukupaswa sana kupost namna hiyo, maana hao ni wanao. Sema naweza onekana kama nimeongea vibaya, maana ni kwenye mitandao. Tafakari kwa mapana na maoni chanya. Samani kwa ushauri huu, waachie watoto, wewe kama mzazi ni kubariki tu, au sio? Haya, mwingine akasema kwamba wenzako wazungu babu, wewe kwa wa kwako wa maadili, wacha wapigwe miti gizani. Au sio? Haya, du, hatari. Mwingine sema na hao wa kujitia maadili mingi ndo watoto wao kutembea kaa nini wanafanya kushtukia kitoto kisha tapika ghafla, unarudi kwa ulezi, unalia kajukuu. Jamani, tujifanye miungu wa Easter kujaji malezi ya wengine. Wewe lea vile unataka na unaona ni sawa na mwingine vile vile, yani tusipangiane maisha. Mwingine anasema kwamba bravo Raphael tu as hichi ni Kifaransa siwezi kukisoma. Mwingine anasema kwamba ngoja sisi sasa tunaojua malezi tuamke. Haya, mwingine anasema kwamba kuna mmoja huko juu kashatoa povu, Mungu wa Insta ashatoa hukumu, kwamba kuna jamaa mmoja ameweza kutoa maoni yake. Mwingine anasema kwamba wanapendeza, she's beautiful, big up Raf. Sasa ukitoka kwenye peji ya Team Zari, tunaingia sasa kwenye peji ya Jay Maudaku. Huku nako pia kuna mambo mbalimbali ambayo yameweza kutokea. Sasa wenyewe wameweza kupost hichi kitu na kuandika kwamba Zari has proved to us and Mange that Raphael is not.
He has a girlfriend. Kwa nadhani hapo kuna neno nimeweza kuliruka kidogo, siwezi kulisema. Wengi wanasema kwamba sio riziki na vitu kama hivyo, na kwa Kiswahili anasema kwamba Zari ameweza kuprove kwamba Raphael sio yani kwamba ni mkamilifu, amekamilika, ni rijali, au sio, na amepata girlfriend. Sasa tunaona Jay ukaona utuelekeze kwa kimalkia au sio? Mwingine akasema kwamba raha kuwa na mama mzungu. Raha na kuwa na mama mzungu. Mwingine sema kwamba mzungu rangi huyo. Mwingine sema je, ndio uchape kizungu? Inakuwaje? Mwingine anaandika kwamba je, ni wewe na English yao? Sisi bado hatutaki kulazimishwa kuamini, tumegoma. Yaani kwamba hatutaki kuamini kwamba vitu kama hivyo, tumegoma. Haya, mwingine anaandika kwamba umbea wa kizungu hata unogi. Mwingine sema mbona hata Agre ana girlfriend jamani, udugu wake huyo. Hatari. Mwingine anasema kwamba na wewe ubuyu kwa Kiingereza wapi na wapi. Kwa wengi wameonekana kukataa kuhusiana na jamaa huyu kuzungumza Kiingereza. Nisema prove juu mnamlipia bills ama ila wabongo na mambo ya watu ka. Nisema mimi naamini maneno ya Raphael Manga maana ndio msema kweli, au sio? Anaamini maneno ya Raphael maana ndio msema kweli. Nisema he has a boyfriend too, kwamba he has a boyfriend too, kwamba ana boyfriend pia, licha ya kwamba yupo na girlfriend lakini pia ana boyfriend. Hatari. Sema maoni ilikuwa hapa chini akasema kwamba exactly, once you come out the closet you can't go back. In poor kid had to create a whole new account for a fake new life. Mwingine sema kwamba yes she has, especially if this is truth. Mwingine sema toba. Mwingine sema this caption iko hoi. Mwingine sema guys always have girls around them so it doesn't matter. He might be. Pengine unajua ni magumu kuyazungumza. Huyu mtoto alizua gumzo kubwa mitandaoni ambapo alipojitaja kwamba yeye bwana ni side B, au sio? Kwa hiyo manake sio riziki, sio lijali. Mwingisema huyu dada picha aliovaa red kafanana na mamko wake Zari. Mwingisema tatizo vijana wanajipamba mno kama wanawake. Mkalimani njoo muone je alichokifanya huku. Haya. Mwingine sema kwamba as and Mange, maybe Mange don't say as utukomi kwa niaba ya Watanzania wote, jazeni huko. Haya, mwingine sema kwamba Mange was just chilling, the caption hatari. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho, wengi wamekataa. Lakini wachache wamekubaliana nalo. Wewe unakubaliana kwamba Raf amepata girlfriend? Je, unaamini maneno ya Zari? Drop maoni yako hapo chini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha